Na wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara uliochagua. Unapoanzisha biashara ya vinywaji bila kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa. Video hii inaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya vinywaji. Tunakuomba uendelee kuangalia video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Kutambua fursa za kufanya biashara ya vinywaji. Jambo la muhimu ni kujaribu kutambua fursa za kufanya biashara ya vinywaji. Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya vinywaji kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto za wateja wa vinywaji katika eneo ambalo umechagua kufanya biashara. Changamoto za wateja wa vinywaji. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara ya vinywaji. Kuna changamoto nyingi za wateja wa vinywaji. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza ni eneo linalohusika halipati kabisa huduma za duka la vinywaji. Pili, eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya vinywaji. Tatu, eneo linalohusika kuna maduka ya vinywaji lakini ambayo hayana bidhaa nyingi za vinywaji. Nne, eneo linalohusika maduka ya vinywaji yanatoa huduma ambayo ni mbaya na wateja hawapendi. Na tano, eneo linalohusika bei za vinywaji ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Sasa kuna fursa tano za kuanzisha biashara ya vinywaji. Kama unataka kuanzisha biashara ya vinywaji, ni muhimu kutambua na kuzifanyia kazi changamoto za wateja wa vinywaji. Na hapo ndipo unapoweza kuona fursa ya kuanzisha biashara ya vinywaji. Kuhusu fursa za kuanzisha biashara ya duka la vinywaji, ya kwanza inahusu kuanzisha duka la vinywaji eneo ambalo hakuna duka la vinywaji. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa huduma ya duka la vinywaji au maduka ya vinywaji kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vinywaji. Anzisha huduma ya duka la vinywaji ambazo zitakidhi matakwa ya wateja. Mbili ni kuanzisha duka la vinywaji kuziba uhaba wa maduka ya vinywaji uliojitokeza. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya vinywaji ambao wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vinywaji kuziba upungufu uliojitokeza. Anzisha duka la vinywaji kuziba upungufu uliojitokeza. Tatu, kuanzisha duka lenye bidhaa nyingi za vinywaji kuliko maduka ya washindani. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ya vinywaji ambayo hayana bidhaa za aina nyingi, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vinywaji ambayo limejaa bidhaa za aina mbalimbali. Nne, kuanzisha duka la vinywaji lenye kuvutia wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma za maduka ya vinywaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vinywaji linalotoa huduma kukidhi matakwa ya wateja. Tano, kuanzisha duka la vinywaji lenye nafuu ya bei za vinywaji. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za vinywaji ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuweka bei ambazo ni nafuu. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini sana, hivyo biashara kupata hasara.
Naona tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya vinywaji. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.